Tunaziona fadhili za Mungu kwamba kuwepo hapa na kuwa hai si kwa sababu ya nguvu yetu, si kwa sababu ya ubora wetu, si kwa sababu ya uzuri wetu, si kwa sababu sisi ni wema, si kwa sababu tumeokoka. Hapana, kuna neema ya Mungu ambayo ameiachilia ili wewe uwepo. Neema inahusika kukuwezesha katika hali fulani ambayo huwezi. Mungu hutoa neema ya kukuwezesha. Kwa hiyo iko neema ambayo Mungu ametupa ya kutuvusha kufika mwaka huu ambao tunautarajia ndani ya dakika chache tu kwamba tunaingia 2025. Lakini lengo la Mungu kukufikisha hiyo 2025 ni nini? Kuna watu ambao wanaishi kana kwamba walijiumba. Kuna watu ambao wanaishi hawafikirii. Kuna watu ambao wanaishi hawawazi. Na kila sekunde inayokwenda mbele za Mungu watu wanaondoka duniani. Ungekuwa leo unawasiliana na mahospitali yote katika nchi ya Tanzania, wangekwambia kila muda unaopita kuna mtu anaondoka. Sasa muulize rafiki yako, hivi wewe kuwepo ni kwa sababu ya nini? Wewe muulize, wewe mpaka leo unaishi, umemtendea nini Mungu? Umempa nini Mungu? Umemfanyia kazi gani Mungu? Ni wema tu Mungu amekuacha. Kwa ajili ya neno la mtumishi wa Mungu, hebu turudie maneno haya. Yawezekana uko mtu ambaye umesikia neno hili unasema ukweli, nataka niamue niishi maisha yanayompendeza Mungu. Maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yaani leo ukiamua kuishi ndani ya Kristo, pale pale unafanyika kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yanaisha, alafu yanakuwa nini? Mapya. Kwa hiyo unaingia 2025 ukiwa kiumbe kipya. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Inamisha kichwa chako, utasema sala, isema: E Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninatambua mimi ni mwanadamu, nimezaliwa katika dhambi. Bwana, unanijua kuwaza kwangu, kufikiri kwangu, kutenda kwangu na kunena kwangu. Ikiwa nina hatia mbele za uso wako, ninakuomba Mungu unisamehe, unitakase kwa damu ya mwanao Yesu, unioshe na kunifanya kiumbe kipya. Futa majina yangu yote katika vitabu vya hukumu, andika upya majina yangu yote katika vitabu vya uzima milele. Usiku wa leo ninayatoa maisha yangu rasmi na nakupa wewe Bwana Yesu, nipokee kuanzia leo, nifanye kiumbe kipya, nifanye mtoto wako, nipe kuishi maisha ya hofu, nisikutende dhambi tena. Kwa jina la Yesu namkataa shetani na uongo wake wote na vishawishi vyake vyote, na kupokea Yesu kuanzia leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kuniokoa, ninaamini nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Yesu, makofi na vigelegele. Biblia inasema hivi, ni furaha mbinguni mwenye dhambi anapofanya nini? Anapotubu. Toba manake ni kuungama dhambi zako. Anapotubu, mbingu zinaandika ukurasa mpya. Mbingu zinatunza kumbukumbu kwa kile ulichoamua kukifanya. Watu wengi wanafikiri tunadanganya, lakini Mungu huiona dhamiri ambayo imefanya maamuzi, na Mungu hutia tiki na kuanza kukuongoza katika njia sahihi. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu anakupa nguvu ya kuwa mtoto wake. Mungu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Mungu anakupa nguvu ya kupambana na majaribu. Mungu anakupa nguvu ya kumshinda shetani. Kuna uwezesho wa kimungu tunaopewa. Pokea huo uwezesho wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea uwezesho wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi dhidi ya dhambi katika jina la Yesu. Mwaka unaoanza uanze ukiwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Uanze ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Bwana akupe mawazo yaliyo mema ya kushinda uovu na mabaya. Bwana akupe akili ya kupambanua kwamba hili ni baya, hili ni jema. Bwana akutie nguvu na Mungu akuponye Kupitia changamoto zote unazopitia. Sema amen. Sema amen. Sasa nataka nikuletee neno la kushukuru Mungu. Dakika ni chache. Unajua maandiko matakatifu yanatueleza hivyo. Hebu angalia Zaburi 92 mstari wa kwanza. Nataka tuisome yote mpaka ule mstari wa 15. Zaburi 92 baada ya neno la mwinjilisti, hebu tuangalie neno la Mungu. Katika Zaburi 92 mstari wa kwanza anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Rudia nami, sema ni neno jema kumshukuru Bwana.
Ni neno jema kumshukuru.
Ninaomba sasa tuisome Biblia yote pamoja nao. Iwapo usomi utakuwa unarudia. Sema ni neno jema kumshukuru Bwana
Ni neno jema kumshukuru
na kuliimbia jina lako e uliye juu,
na kuliimbia jina lako ewe,
kuzitangaza rehema zako asubuhi
kuzitangaza rehema zako asubuhi
na uaminifu wako wakati wa usiku,
na uaminifu wako wakati wa
kwa chombo chenye nyuzi 10
kwa chombo chenye nyuzi
na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi,
na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi,
kwa kuwa umenifurahisha Bwana.
kwa kuwa umenifurahisha.
Kwa kazi yako nitashangilia,
Kwa kazi yako nitashangilia,
kwa ajili ya matendo ya mikono yako.
kwa ajili ya matendo ya mikono.
Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako!
Ee Bwana, jinsi yalivyo
Mawazo yako ni mafumbo makubwa,
mawazo yako ni mafumbo,
mtu mjinga hayatambui hayo,
mtu mjinga hayatambui,
wala mpumbavu hayafahamu.
wala mpumbavu hayafahamu.
Wasio haki watachipuka kama majani,
Wasio haki watachipuka kama
na wote watendao maovu wakistawi.
na wote watendao maovu wakistawi,
Ni kwa kusudi waangamizwe milele.
ni kwa kusudi waangamizwe.
Bali wewe Bwana u mkuu hata milele.
Bali wewe Bwana u mkuu hata
Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea,
hao adui zako watapotea,
na watendao maovu watagawanyika wote pia,
na watendao maovu watagawanyika wote,
na watendao maovu watatawanyika pia.
na wote watatawanyika.
Bali pembe yangu itainuka kama pembe ya nyati,
Bali pembe yangu itainuka,
nimepakwa mafuta mabichi,
nimepakwa mafuta mabichi,
na jicho langu limewatazama walioniotea.
na jicho langu limewatazama walioniotea.
Sikio langu limesikia habari za waovu
Sikio langu limesikia habari za
walionishambulia.
walionishambulia.
Mwenye haki atastawi kama mtende,
Mwenye haki atastawi kama mti,
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
atakuwa kama mwerezi
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
waliopandwa katika nyumba ya
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyumba,
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
watazaa matunda hadi wakati,
watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
watajaa utomvu, watakuwa na ubichi,
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili,
watangaze ya kuwa Bwana
mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
mwamba wangu, ndani yake hamna udhaifu.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako ambalo Mungu linatuvusha kuingia katika mwaka mwingine. Asante kwa umati huu wa wanaume na wanawake. Asante kwa wasichana na wavulana. Asante kwa watoto wa kiume na wa kike. Tunakushukuru kwa sababu Bwana tupo, tunapumua kwa sababu imekupendeza tuendelee kuishi. Asante kwa neno hili ambalo tunashiriki usiku wa leo, na likatuvushe Mungu tukijua kwamba ni neno jema kukushukuru wewe katika yale ambayo mwandishi wa kitabu cha Zaburi anayaandika, akiona utendaji wako Mungu sivyo kwa kawaida. Tusaidie nasi tusiwe kama wajinga wala wapumbavu wasiojua mafumbo yako, wasiojua kile unachokifanya, wasiojua mawazo yako, wasiojua kusudi lako, wasiojua kusudi la kuumbwa kwao. Tusaidie tuelewe kusudi lako la kututunza mwaka 2024 mpaka kutufikisha 2025. Tusaidie tutambue kwamba Mungu ni Kwa kusudi lako, ni kwa miujiza yako tumeshinda, lakini si kwa sababu tulikuwa wema, wala si kwamba tulitenda mazuri kupita wale ambao leo hawapo, bali ni neema yako na wingi wa upendo wako ndio umetusimamisha. Bariki neno hili na watumishi wote walio mahali hapa, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba. Eleza kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako ewe uliye juu. Ni jambo la muhimu sana kutambua kwamba napaswa kumshukuru Mungu. Kuna watu walikuwa na vision nzuri, kuna watu walikuwa na mipango mizuri, kuna watu walikuwa na mikakati mizuri, kuna watu walikuwa na maono mazuri, kuna watu walikuwa wamesoma ni wazuri, lakini leo hawapo. Mungu amekuweka, wewe umekuwepo. Hivyo basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuumba na ametuacha tuendelee kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mstari wa pili anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Rehema za Bwana kuzitangaza wakati wa asubuhi, kutangaza rehema za Bwana wakati wa asubuhi, ya kwamba wewe hupo hapa kwa sababu ya rehema za Bwana. Sio kwamba unafaa kuishi, bali Mungu amekupa upendeleo, Mungu amekuachilia, Mungu amekuhurumia. Rehema ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Kwa hiyo unapokwenda kuvuka 2025, ujue Mungu amekuvusha kwa kukuhurumia, kwa kukuachilia. Kwa hiyo usijiachilie kwa ajili ya mabaya, jiachilie kwa ajili ya mema, kama aliyekuumba alivyokuacha uishi. Sema amina. Shukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana aliyetenda